Hii ndo akili punguani nawaambia ya huu mwanamke kila siku. You know, there is a saying says, show me that you are full without spitting it out. But every day she shows us how slavery mentality yake vile iko. You're supposed to be ashamed of yourself. Na wewe mwenyewe unakaa ukisema hati unataka hii video imfikie Martha Karua. Martha Karua afikiwe na video ambayo iko na 143 views na followers uko nao. Watu wangu, kujeni hapa, kujeni tumpe huyu madam views. Na yeye ndio hiyo message imfikie Iron Lady Madam Martha Karua. Eh? Alafu mimi nakuuliza, can you stand a ground? The fake presidential coordinator you are. Can you stand a ground somewhere? You start lecturing women about husbands and how they should run their house and stay with their kids. Wewe of all women. Yule bwanako aliyekuoa Mjaluo, alikuacha kwa nini? Because wewe ni debe tupu, maziwa mala, matomoko ya Mastafeli. Alikuacha because huna msimamo. Mwanamume alikuwa na mapesa akakuacha, akaondoka, akakuacha na watoto. Wewe ni mtu unaweza zungumzia kuhusu mwanamke vile anavyofaa kuishi na mume wake. First. Secondly, wewe ukizungumzia mambo ya watoto na unajaribu kumpatia Martha Karua shame kuwa mtu anafaa kukuwa na watoto wake kila siku nakwambia. Hey, a woman who understands where she is standing, the minute she go to the public seat, your family and what you prioritize, your personal things, hizo zinafungiwangwa kwa mlango huko. Wewe unatuambia mfano gani? Mfano ni hawa kina Miraji wanadansi uchi wakituonesha mimba zao na watoto. Mfano ni hawa kina Mishimboko. Mtu hata bwanake akikosana na bwanake iko kwa media. Hiyo ndio mfano. Mfano ni kina Aisha Jumwa. Is that the mfano you want women of Kenya to have? Eh? Kwanza sisi watu wa Mombasa tuna mfano gani wa kuonesha Kenya kuwa sisi tuko na mifano ya wanawake Kenya should follow? You are from a county where women in Mombasa, in politics, they don't know why they went to the politics. They don't know how to stand their ground. Alafu uko hapa lecturing Kenyans about women and how women are supposed to stand their ground, to stand and to show other women how they are supposed to be. Let me tell you something. Mimi kitu utakayoona ni hii sura yangu. No one knows my kids. No one knows if I'm dating or I'm married. And no one knows what I eat, because that is my private issue. That is personal. And women who have fists in their hands, they understand that. The minute you go to the public seat, serve the people from all walks of life and forget about your hina, sijui kwenda harusini, sijui umebeba mimba, sijui babe, sijui nini. Those are your personal issues. Huo umepigiwa kura, hujapigiwa kura, utamuita babe. Huo umepigiwa kura, hujapigiwa kura, utazaa, harusini utakwenda. And that's why I don't support our women in Mombasa, what they do in the seat of politics. They are so personal, showing Kenyans their personal life more than what they are supposed to deliver there on the ground. So Millie, shame on you. Shame on you for shaming another woman. Shame on you to be in the same situation and then you are telling people, look at me, I'm the same situation, what I'm talking about. Do you know when ukishaona mtu akiongelea kitu is in that situation? Wewe unafikiria Martha Karua anakaanga akiambiwa mwanamke fanya fanya kama vile unavyoambiwa na kina Samir ofisini? Unafikiria mimi sijai kusikia ukiambiwa utengeze content? Come on, Millie, come on, give us something new. Ni nani ambaye ajui SHA kama ni scam? Ni nani ambaye ajui our current president anataka kukula kwa kila kitu? Alikuja akaona NHIF kuna loopholes zinaliwa na watu wengine wameitengeza wanakula. The Kenyatta family. Akaamua kutengeza SHA ili akule yeye na watu wake. Na hivyo ndio iko. Ukitaka kujua kama SHA haifanyi, nenda Makadara ukaangalia watu vile wanateseka. Hakuna SHA. Nenda huko kwa ground ukaangalie. Wacha kudanganya watu, watu wanaongelea SHA hapa ni wale wako na pesa zao na ni wale wako na nini. Maskini wanateseka huku chini, hakuna SHA. SHA is a scam. Na I'm telling you it's a scam. It is a thing which created by the government to collect their money as they retire. Now listen to us and listen to us very carefully as women who have our fist.
Martha Karua, she's a woman who has a fist in her hands. Martha Karua, wherever you are, my friend, we thank you. We are proud of you. And you have kept your word. And you have shown us an example. When we agree with someone to deliver something, they don't deliver it, we need to walk out of them. You walked out of Kibaki, you walked out of Raila, and you walked out of Uhuru because you did not agree with whatever mulikubaliana. Wakifika kwa kitu wana prioritize other things, you walk out of them. And that is how it is. And I'm telling you, Martha Karua, this time you have made a good choice. When I saw you joining hands with Raila in 2022, I said, Mama yangu, Martha Karua made a very bad mistake. Thank you. You have realized that you made a bad mistake. And I'm telling you, madam, only a fool is the person who cannot change their mind. Thank you for changing your mind and standing on the ground that can defend Kenyans. Now wewe unajiita presidential coordinator kizungumkuti, sura imekushuka kama samli ya kupima, eh? Sauti amani ya Bwana iwe na nyinyi, utafikiri ni chura anayekunywa maji katika jaa la taka. Kaa chini ujue maneno yako na mateke yako hayamzuii tembo kunywa maji. Upo eh? Upo. Na sasa mimi nawaambia, hebu mpatieni huyu madam views, watu wangu, mpatieni views ndio apate kutangaza kweli. Munasema mumejipanga, watu wa gava amupangangwi amujui vile tumewapangia huku chini, my friend. Hata akaiba kura akakuwa president, we are going to make sure we are going to be the majority in every house. In Senate we are going to be the majority. Kwa MP tutakuwa majority, kwa MCA tutakuwa majority. And that he will lose his voice. He will lose his voice of pushing for things which has to make him graduate as a dictator. We cannot allow this president to graduate as a dictator in Kenya. Never. He can never take us backwards. We need to defend our rights. And for these rights, I have a right to criticize Kenya as a country and the country I love with my heart. And we are going to build Kenya. We are not giving up. Munasema Wakenya ni wajinga, munasema Wakenya wajitambui, munasema Wakenya wapendani. Trust me, Kenyans are opening their eyes and they know where to go. Wakenya, mimi nawaambia, chukueni kura. Chukueni kura kwa wingi. Mtu akileta pesa kwa ground, kuleni, my friend. Lakini nendeni mkapigie watu ambao mnawatambua kura. Kabila yako. Eh? Kabila yako, mtu wako hakusaidii na kitu. Na kitu kingine Wakenya mnafaa mkumbuke, hatuwezi kuwa kwa system sote. Hatuwezi kumake calls sote. Hatutaki kutegemea vichuuzi kama hawa wakati wa basari. Hatutaki kutegemea vichuuzi kama hawa wakati wa kulipa bills. Tunataka policies, constitution, and laws which are followed, and by laws of the county which are followed, which makes every Kenyan to be served with dignity. That is what we are fighting for. Na kama unalia unasema Gachagua hivi na hivi, hizo siasa tumezoea. Hizo siasa ndio zilikuwa na Ruto na Uhuru na tukampatisha Ruto. Umenielewa? Saa hizo siasa za kusema sijui Gachagua hivi, Gachagua hivi, hizo si geni, katafute mpya. Na kitu cha mwisho nakwambia Millie, you don't have a right to stand a ground lecturing women about husbands and how they have to raise their kids, because you have failed in that arena big time. Umeelewa? Na kuanzia leo, keep your mouth shut when it comes to Martha Karua. She's a woman of the fist. If it was not for Martha Karua, BBI ingepita, but she fought sweat and blood to make sure BBI haikupita. Ushaienda ukasoma the proposal ya BBI, ukajua kile kitu the leader of the poor unasema sijui alishindwa, sijui ukabila, sijui nini. My friend, Raila has never been playing to win. He has been playing to eat us, and he always places us as a bait. Now, thank God this time Kenyans have seen his colors. I never liked him. I will never like him. And I have no heart to hate him, because hating someone is a big burden to carry. So my friend, hiyo haijafika. Martha Karua, she's our iron lady, the fist of a woman. And you don't need to know her family or her people, because she's not personal. She's a public figure. That is something you're supposed to know, my friend.